Gideon Moi alikuwa katika ufunguzi wa ofisi ya KANU huko Nandi Hills wilayani Nandi Mashariki, alikosema kwamba ni muhimu kwa baraza la Senate lenye nguvu kuwepo kwa ajili ya kuiangalia mienendo ya uongozi wa rais.
It is important to know that you cannot have a weak Senate. If they are going to water down the powers of the Senate, we might as well just throw away the Constitution and go back to where we were, because you will have then an all-powerful imperial presidency. In a pure presidential system, it's very important to have an institution we can check the excesses of the president.
Aliwashutumu wabunge walioko kwa sasa kwa kile alichokitaja kama kuendelea na ubishi unaotishia kukwamisha kupatikana kwa katiba mpya na kuwataka kuweka Kenya mbele badala ya maslahi yao ya kibinafsi.
The Kenyans will judge them harshly, and so would history, if they do not come up with a constitution which is completely beneficial to all people of the Republic of Kenya.
Akizungumza kwenye mkutano huo, katibu mkuu wa KANU Nick Salat aliwataka Wakenya wasiruhusu wanasiasa kuwatafsiria rasimu ya katiba na badala yake wajisomee na kuielewa kikamilifu. Frank Otieno, KTN Leo.